Mjomba, kiukweli nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, hii familia inaanza kunishinda. Maana kila siku jambo jipya linaibuka. Ili halijaisha linaanza hili. Ah, hii familia ishaanza kuwa ngumu. Nimechoka mjomba, nimechoka.
Sasa wewe ukishasema wewe uchoke, mimi nisemaje? Unatembea jiani kila siku.
Kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza.
Umechoka nini?
Kwenye mizunguko yangu mjomba, nimekutana na kijana hivi.
Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko
Sawa mjomba, kwenye mizunguko yangu nimekutana na kijana funge.
Kwenye mizunguko yangu mjomba, nimekutana
sijapata kuona, wanaitwa mekwa.
Sawa mjomba, kwenye mizunguko yangu nimekutana na
mjomba nitoe.
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu
kijana.
Kwenye mizunguko yangu nimekutana na kijana.
kuliko yale ya Nabii Musa.
Kaanza kunihadithia mambo ya Baruza. Ananiambia akakutana na Baruza huko anakimbizwa tena anakimbizwa hai hai. Hapa hivi ninavyokuambia sijui kakamatwa na polisi, sijui yuko wapi.
Kumbe kuna siri nzito sana.
Yaani sielewi, sielewi, nimechoka.
Kuna vitu vya kutisha uadui.
Kumbe hauna maziwa?
Hamna mjomba.
Viazi vikavu?
Hamna.
Ah, weke kitu hamna vipi? Utaniwa na pressure mimi. Ah.
Sasa mjomba wewe pressure.
Hiyo mjomba mbona ukaa sana.
Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavuna nikampa kiti
Futa 80 huo. Sasa hiyo pressure.
Sasa hiyo pressure na viazi, maziwa, wapi na wapi?
ajielewi. Kuna siku hata kijiji atageuka na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa
Wapi na wapi?
Yanza
zimechukuliwa.
Nianze mwanzo.
hiyo pressure, maziwa na taarifa nilizokupa wapi na wapi?
Huyu dada mjini hapa kaliki, anakimbilia kijijini, ameshayavaga.
Sasa hiyo pressure, maziwa, viazi vikavu na
Jamani, hii familia mtihani.
sasa hiyo pressure, maziwa, viazi vikavu na taarifa nilizokupa wapi na wapi?
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watu wapona, wakiambiwa wasikii.
Hiyo pressure njaa. Na usiseme tutakuua, sema watakuua. Mimi nitoe kabisa sipo.
Tuwaombe labda Mungu atazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona,
Na usiseme tutakuua, sema watakuua. Mimi nitoe kabisa sipo. Kwa sababu mwenyewe
Nitoe kabisa simu.
wanaitwa mekwa.
nitoe kabisa simo. Kwa sababu mwenyewe
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka
Kwa sababu mimi mwenyewe mhangaikaji, mwenyewe
mhangaikaji.
nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa.
mhangaikaji.
Kumbe kuna siri nzito sana.
Kwa sababu mwenyewe mhangaikaji kama wewe. Kwa hiyo naomba unitoe.
Unajua mjomba, mimi nimekutana naye nimekutana naye akaniambia anaenda kufuta kamba kwa ajili ya kumalizia kibanja.
Kuna vitu vya kutisha uadui.
Sasa hizi taarifa wewe unanipa mpya. Ah.
Basi ndio hivyo. Kwa hapa mimi cha kufanya acha niende kituo kikubwa nikamwangalie.
Tafuta shoti. Cha kufanya acha niende kituo kikubwa. Kituo kikubwa ni kidogo.
Naomba kikubwa, si ndio?
Sawa. Yote vizuri sasa.
Basi sawa, ndio hivyo.